Kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha Liberatus Sabas amesema mwanamke huyo amekamatwa katika jaribio lililofanyika eneo la Shamsi la ujambazi ambalo hata hivyo lilikwama baada ya mmoja wa wateja waliokuwa kwenye duka hilo kujitolea muhanga kupambana na majambazi hao. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, Kamanda Sabas amesema mwanamke huyo amefika katika duka hilo akiwa na mwenzake mwanaume na kudai kuwa wanahitaji huduma ya M-Pesa, na wakati wanahudumiwa wakatoa silaha na kumtaka mwenye duka kuwapatia fedha zote na simu zilizokuwepo, na ndipo mmoja wa wateja hao akajitolea kwa kumpiga mwanamke huyo kichwa na kuanguka chini, na mwenzake akaamua kutimua mbio.
Huyo mwanamke alimuonyesha pisto kumtishia ili aweze kuwapatia fedha ya. Lakini bahati nzuri pale dukani kulikuwepo na mteja. Kuna mteja mmoja, yule mteja alifanikiwa kumpiga kichwa huyu dada na kumdhibiti. Wakati zoezi la kumdhibiti likiendelea, bahati nzuri tulikuwa na doria ya polisi inapita katika maeneo yale. Kwa hiyo basi askari polisi walifika kwenye eneo la tukio na kumsaidia huyu bwana aliyekuwa anapambana na huyu mama kumtia mbaroni huyu dada, lakini yule mwanaume alifanikiwa kutoroka.
Kamanda Sabas amefafanua kuwa baada ya mwanamke huyo kuhojiwa aliwataja wenzake na ndipo msako ukaanza ambao wamewezesha kuwakamata watuhumiwa wengine wanne wakiwa na bunduki aina ya shotgun, bastola moja na sare za jeshi la ulinzi. Na miongoni mwao alikuwepo msimamizi wa kampuni ya ulinzi binafsi.
Baada ya kufanya upekuzi katika vyumba wanavyoishi hawa mabwana hawa wahalifu, ndipo ilipopatikana silaha hiyo aina ya shotgun. Lakini mbali na hiyo silaha aina ya shotgun, zilipatikana hizi sare za jeshi la wananchi wa Tanzania, ikiwa ni pamoja na suruali na mashati yake, kofia mbili, viatu, lakini pia ilipatikana radio call.
Kutoka Arusha, Asraji Mvungi, ITV.